Haleluya, amen. Tunaenda kumalizia somo letu la neema leo. Tunaenda kuangalia kipengele cha 7, vitu vinavyoweza kusababisha ukafungiwa neema. Vitu gani vinavyoweza kusababisha ukafungiwa neema? Hivi ndio vitu vinavyoweza vikasababisha ukafungiwa neema. Amen. Kitu cha kwanza kabisa kinachoweza kusababisha ukafungiwa neema ni kuto kuiamini kazi ya msalaba, kutaka kuhesabiwa haki kwa matendo ya sheria. Yaani hichi kitu kitakufungia kabisa neema. Na usipokaa sawa, unaweza ukashinda kanisani, ukawa unafanya mambo ya Mungu, ukawa vizuri, unaona kama utafikiri unaenda mbinguni, mwisho wa siku Yesu akakwambia sikujui, kwa sababu ulifanya vya Yesu lakini haukumruhusu Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Haukuruhusu wewe mwenyewe uwe mali ya Yesu Kristo, kwa sababu kumpa Yesu maisha kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako, maana yake ni kwamba unamruhusu Yesu aingie kati kwenye maisha yako. Yaani kwamba wewe ni mali ya Yesu Kristo wa Nazareti. Yaani unakuwa umejitoa, umejiweka kwenye milki ya Yesu. Kwa hiyo unamruhusu sasa Yesu afanye kila kitu kwenye maisha yako kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Hapo sasa Yesu atakupa Roho Mtakatifu, ambaye Roho Mtakatifu huyo sasa ndo ataanza kukuongoza. Na ndio maana maandiko yanasema wanaongozwa na Roho wa Mungu, hao ndio wana wa Mungu. Kwa hiyo hautafanya mambo kwa shauri lako, hautafanya mambo kwa kutaka kwako, bali Roho Mtakatifu atakuongoza, atakuwa mwalimu, atakuwa kiongozi, atakuwa faraja, atakuwa msaada, atakuwa kila kitu kwenye maisha yako. Amen. Amen. Kwa hiyo kuto kuiamini kazi ya msalaba kunaweza kabisa kukakuzuilia neema. Usipoiamini kazi ya msalaba, ukitaka kuhesabiwa haki kwa matendo ya sheria, hapo unaweza ukafungiwa neema. Amen. Warumi 3:20. Warumi 3:20, neno la Mungu linasema, kwa sababu hakuna mwenye mwili atakayehesabiwa haki mbele zake kwa matendo ya sheria, kwa maana kutambua dhambi huja kwa ajili ya sheria. Lakini sasa haki ya Mungu imedhihirishwa pasipo sheria, inashuhudiwa na Torati na manabii. Yaani ukiendelea kung'ang'ania akili ile mgando, utumwa ule wa mwanzo kabla Yesu hajaja duniani, ukataka kuendelea kuishi na matendo yale ya matendo ya sheria yale ya kushika Torati, ya kushika sijui nini, ya kushika Sabato, ya kushika sijui nini, yani hayo yote basi uyatende ukiwa ndani ya Kristo, ukiwa umemwamini kwanza, umeamini kazi ya msalaba, umempa Yesu maisha kwa neema. Unajua unaokolewa kwa neema, sio kwa matendo hayo, kushika siku, mara vyakula usile hivi, mara usifanye vile, mara usifanye vile, usiende pale, usiguse hiki, usinuse hivi. Hivyo havikupi haki mbele za Mungu. Kwa hiyo ukiendelea na mtindo huo unaweza ukafungiwa neema, kwa sababu neema hautoipata kwa sababu hujaiamini kazi ya msalaba. Amen. Warumi 11, Warumi 11:6, neno la Mungu linasema, bali ile haki ipatikanayo kwa imani yanena hivi, usiseme moyoni mwako ni nani atakayepanda kwenda mbinguni, yani ni kumleta Kristo chini. Warumi 11, Wagalatia. Okay, hii tuiache kwanza, hii nitaisema mwisho. Wagalatia 2, Wagalatia 2:21. Wagalatia 2:21, neno la Mungu linasema, siibatili neema ya Mungu, maana ikiwa haki hupatikana kwa njia ya sheria, basi Kristo alikufa bure. Amen. Kwa hiyo ni lazima uamini kazi ya msalaba kwamba haipatikani kwa matendo ya nini? Ya sheria. Amen. Wagalatia hiyo hiyo 5:4. Wagalatia hiyo hiyo. Wagalatia sura ya 5 mstari wa 4. Okay. Neno la Mungu linasema, mmetengwa na Kristo ninyi mtakao kuhesabiwa haki kwa sheria, mmeanguka na kutoka katika hali ya neema.
Maana sisi kwa Roho tunaitazamia tumaini la haki kwa njia ya imani. Maana katika Kristo Yesu kutahiriwa hakufai neno, wala kutokutahiriwa, bali imani itendayo kazi kwa upendo. Amen. Amen. Hiyo ni Wagalatia 5:4 hadi 6. Amen. Wagalatia hiyo hiyo 3 mstari wa 10, neno la Mungu linasema, kwa maana wale wote walio wa matendo ya sheria wako chini ya laana. Wako chini ya laana, maana imeandikwa, amelaaniwa kila mtu asiyedumu katika yote yaliyoandikwa katika kitabu cha Torati ayafanye. Ni dhahiri ya kwamba hakuna mtu ahesabiwaye haki mbele za Mungu katika sheria, kwa sababu mwenye haki ataishi kwa imani. Amen. Kwa hiyo usipoiamini kazi ya msalaba unaweza ukafungiwa neema. Namba 2, kutokutii maneno ya Mungu. Kutokutii maandiko. Amen. Kutokutii Yesu alichokisema. Amen. Yohana 10:15. Yohana 15:10. Sorry. Yohana 15:10. Neno la Mungu linasema, mkizishika amri zangu mtakaa katika pendo langu, kama vile mimi nilivyozishika amri za Baba yangu na kukaa katika pendo lake. Amen. Mkizishika amri zangu mtakaa katika pendo langu, Yesu huyo anasema, kama vile yeye Yesu alivyozishika amri za Baba yake na kukaa katika pendo lake. Amen. Yakobo 1:22. Yakobo sura ya kwanza mstari wa 22. Neno la Mungu linasema, lakini iweni watendaji wa neno, wala si wasikiaji tu, hali mkijidanganya nafsi zenu. Kwa sababu mtu akiwa ni msikiaji wa neno tu wala si mtendaji, mtu huyo ni kama mtu anayejiangalia uso wake katika kioo, maana hujiangalia kisha huenda zake, mara akasahau jinsi alivyo. Lakini aliyeitazama sheria kamilifu iliyo ya uhuru, maana hujiangalia kisha huenda zake, maana mara akasahau jinsi alivyo. Amen. Mstari wa ngapi huo? Wa 24 mwisho. Amen. Kwa hiyo tuwe watendaji wa neno. Sio tunakaa tunasikiliza tu maneno kila siku, tunasikiliza tu mahubiri, tunasikiliza tu hivi, alafu hatuenendi kama vile Yesu anavyosema. Amen. Atasema kwamba siwajui ninyi, maana tutakuwa tunajua habari za Yesu lakini hatufanyi. Usipofanya nayo ataka Yesu, maana yake unajua habari za Yesu alafu wewe sio wa Yesu. Sasa hapo ndio tunapokuja kuwa kimbembe baadaye. Watu wengi wanajua habari za Yesu. Ingekuwa mbinguni unaenda kwa kujua habari zake tu. Mbona watu wengi sana wangeenda mbinguni? Watu wanajua habari za Yesu bwana. Wengi wanajua habari za Yesu. Wao unafikiri hata kipindi kile Yesu anaishi hapa duniani, watu walikuwa wasikia habari za Yesu? Walikuwa wanasikia sana. Walikuwa wanasikia. Waliokuwa na haja ya kuponywa ndio walioponywa. Waliokuwa na haja ya kuponywa. Biblia inasema Yesu aliwaponya wenye haja ya kuponywa. Maana yake ni wale waliokuwa na njaa na kiu naye ndio walioponywa. Kama mtu alikuwa mgonjwa amekaa zake nyumbani kwake, tunaona kabisa kwamba siku ile Yesu anapita, anampita Bartimayo pale. Amekaa pale Bartimayo anaomba na kopo lake. Sijui bakuli, sijui nini, lakini anaomba. Halafu Yesu anapita pa. Anapita. Bartimayo akasikia, akaja, jamani, mbona sikia chwa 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 vipi? Kuna nini? Yesu anaweza tata asa we. He, yaani hapa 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 na mimi napata uponyaji wangu hapa hapa. Na akapona kweli. Lakini umekaa tu umekaa unasikia tu habari za sana, mimi naenda mbinguni tu kwa kusikia tu hizi habari za Yesu. Ndio yule ndo kaambiwa ulikuwa unafanya habari, ulikuwa unajua habari za Yesu. Na ulifanya mambo mengi sana yanayomhusu Yesu kupitia jina lake. Lakini wewe mwenyewe ulikuwa mali ya nani? Wewe mwenyewe ulikuwa mali ya nani? Ulikuwa milki ya nani? Ulijifunga nira ya nani? Ulikuwa chini ya sheria na kanuni za nani? Ulimtii nani? Ulimtii nani? Hapo sasa. Yakobo 4:6. Yakobo 4:6 neno la Mungu linasema, lakini hutujalia sisi neema iliyozidi. Kwa hiyo husema, Mungu wapinga wajikwezao, bali wapa neema wanyenyekevu. Basi mtiini Mungu, mpingeni shetani, naye atawakimbia. Mkaribieni Mungu naye atawakaribia ninyi. Itakaseni mikono yenu enyi wenye dhambi, na kuisafisha mioyo yenu enyi wenye nia mbili. Yaani, lakini hutujalia sisi neema iliyozidi. Kwa hiyo husema Mungu huwapinga wajikuzao, bali huwapa neema wanyenyekevu. Basi mtiini Mungu, mpingeni shetani naye atawakimbia. Mkaribieni Mungu naye atawakaribia ninyi. Itakaseni mikono yenu enyi wenye dhambi, na kuisafisha mioyo yenu enyi wenye nia mbili. Amen. Amen, amen, amen. Kwa hiyo hapa umpinge shetani naye atakukimbia. Umpinge. Yaani umpinge, sio unamchekea chekea tu. Wewe unaona kabisa amekuletea chambo hivi alafu unamchekea chekea tu. Atakuingiza kwenye mtego, atakupiga pini. Amekuletea chambo, amwambia shetani kwenda zako. Ehe. Ndio hivyo, maisha ndio yanaenda hivyo. Ulimwengu wa leo ni halisi. Oho. Ehe. Ulimwengu wa leo ni halisi sana. Unajua ninapoongea habari za chambo watu hawaelewi labda ninachomaanisha. He. Chambo ziko nyingi sana hapa duniani. Unaweza ukapigwa pini mpaka ukabaki unashangaa. Wewe ni mtoto wa Kikristo mzuri sana, umezaliwa katika Ukristo, umezaliwa katika hivi, unamjua Mungu vizuri. Anakuja jitu na nani yake, anakuja kukupiga pini. Oho. He. We, kupigwa pini zingine, we acha tu. Waebrania 3:18 hadi 19. Waebrania 3:18 hadi 19. Neno la Mungu linasema, tena ni akina nani aliowaapia ya kwamba hawataingia katika raha yake ila wale walioasi? Basi twaona ya kuwa hawakuweza kuingia kwa sababu ya kutokuamini kwao. Amen. Amen. Tuko kwenye vitu vinavyoweza kusababisha ukafungiwa neema. Vitu gani vinavyoweza kusababisha ukafungiwa neema? Tumeangalia ya kwanza, kutokuamini kazi ya msalaba; ya pili, kutokutii maneno ya Mungu; ya tatu tunaingia sasa ya tatu. Ya tatu, kutokusamehe wengine. Amen. Mathayo 6:14-15. Kutokusamehe kunaweza kukakufungia neema kabisa. Kabisa. Mathayo 6:14-15. Neno la Mungu linasema, kwa maana mkiwasamehe watu makosa yao, na Baba yenu wa mbinguni atawasamehe ninyi. Bali msipowasamehe watu makosa yao, wala Baba yenu hatawasamehe ninyi makosa yenu. Amen. Wala Baba yenu wa mbinguni hatawasamehe ninyi makosa yenu. Amen. Mathayo 18, Mathayo hiyo hiyo 18, anaongea mwamba mwenyewe. Mwamba mwenyewe mwenye mbingu yake. Akiongea mwenye mbingu yake, maana ndio vigezo na masharti yake. Hakuna wa kusema kwamba utaenda kuangalia Yesu amesemaje, maana Yesu yeye ndo anasema sasa. Mathayo 18:30 hadi 35. 30 hadi 35. Hapa ni story ndefu kidogo. Kulikuwa kuna watu walikuwa wanadaiana hela. Amen. Ngoja nianzie mstari wa ngapi? Okay. Ngoja nianzie juu kidogo hapa kusudi watu wapate kuelewa. Kisha Petro akamwendea akamwambia, Bwana, ndugu yangu anikose mara ngapi nami nimsamehe? Hata mara 7? Yesu akamwambia, sikwambii hata mara 7, bali hata 7 mara 70. Kwa sababu hii ufalme wa mbinguni umefanana na mfalme mmoja aliyetaka kufanya hesabu na watumwa wake. Alipoanza kuifanya, aliletewa mtu mmoja awiwawe talanta 10,000. Naye alipokosa cha kulipa, bwana wake akaamuru auzwe yeye na mkewe na watoto wake na vitu vyote alivyo navyo, ikalipwe ile deni. Basi yule mtumwa akaanguka akamsujudia akisema, Bwana, nivumilie nami nitakulipa yote pia. Bwana wa mtumwa yule akamhurumia, akamfungua, akamsamehe ile deni. Mtumwa yule akatoka akamwona mmoja wa wajoli wake aliyomwia dinari 100, akamkamata, akamshika koo akisema, nilipe uiwacho. Basi mjoli wake akaanguka miguuni pake akamsihi akisema, nivumilie nami nitakulipa yote pia. Lakini hakutaka, akaenda akamtupa kifungoni hata atakapoilipa ile deni.
Basi wajoli wake walipoyaangalia yaliyotendeka, walisikitika sana. Wakaenda wakamwambia bwana wao yote yaliyotendeka. Ndipo bwana wake akamwita, akamwambia, ewe mtumwa mwovu, nalikusamehe wewe deni ile yote uliponisii. Nawe je, haikukupasa kumrehemu mjoli wako kama mimi nilivyokurehemu wewe? Bwana wake akaghadhibika, akampeleka kwa watesaji hata atakapolipa ile deni ile yote. Ndivyo na Baba yangu wa mbinguni atakavyowatenda ninyi msipowasamehe kwa mioyo yenu kila mtu ndugu yake. Amen. Point ni kwamba lazima tuishi kwa upendo. Duniani hapa kuna mambo mengi, mtu anaweza kukukosea, mtu anaweza kukufanyia vyovyote. Yesu anachokitaka ni amani. Tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote, na huo utakatifu ambao pasipokuwa nao hauwezi kumwona Mungu. Kwa sababu ni hakika ukiwa hauna amani huwezi kumtafuta Mungu. Huwezi kuwa na maombi ukiwa moyo wako umechafukwa, moyo wako una ghadhabu, moyo wako una hasira. Utaendaje mbele za Mungu kwa maombi? Utafungaje? Utaongeaje na Yesu? Amen. Kwa hiyo tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote, na huo utakatifu ambao hatuwezi kumwona Bwana tusipokuwa nao. Amen. Maana yake ni kwamba samehe. Ila kuwa makini, kuna wale ambao kama adui anawatumia kukuvuruga ikusudi kutoe kwenye reli. Kama nilivyokuambia, unakuwa mjanja sana. Ulimwengu wa leo ni technique, ulimwengu wa leo ni mbinu. Kama shetani anapokuja na mbinu zake za kijinga kutaka kukupiga pini, kwa sababu kuna watu ambao unawasamehe na kuwasamehe tena na kuwasamehe tena, bado wanaendelea kufanya maovu, bado wanaendelea kukulalua moyo. Hao jua namna ya kuishi nao. Akiwa na njaa mpe chakula, akiwa na shida msaidie, lakini mweke mita buku, kae mashariki ukae magharibi. Sipofanya hivyo unaweza usione mbingu. Kuna watu ni adui anawatumia kabisa, yaani wapo kwa kazi maalum kabisa ili wakutoe kwenye target. Adui anajua we ni muombaji, anakutoaje kwenye maombi? Anajua wewe ni muombaji, anakutoaje kwenye maombi? Anakuletea watu wa kukupa faraka, wa kukosesha raha nafsini, wa kukosesha amani. Umeamka una ratiba zako kwamba mimi nataka nifunge leo, umeshaweka na nia zako, umeshaongea na Mungu wako kwamba Bwana Mungu, mimi naomba leo nifunge, Roho Mtakatifu nisaidie, tutaombea hiki na hiki na hiki na hiki. Umeshaweka ratiba zako vizuri. Vile unaamka tu asubuhi hivi watu wanaanza kukutukana. Wanaanza kukuvuruga tu mapema na asubuhi, yani anakutukana tu, mtu anakufanyia vituko tu, anakufanyia hivi. Sasa kuna watu unaishi nao, inabidi uishi nao kwa akili sana, kwa sababu ulimwengu wa leo ni halisi. Amen. Amen, amen, amen. Haya, tunaendelea. Hii ilikuwa ni Mathayo 18:30 hadi 35. Tunaendelea Marko 11:26 hadi 25 hadi 26. Bidi kuwa makini sana, ulimwengu wa leo unatumia akili nyingi. Ulimwengu wa leo hatutumii nguvu. Kwa sababu Mungu ni roho. Na inabidi uwe safi unapoenda kuongea na Mungu. Yaani moyo wako usiwe na mawaa. Moyo wako usiwe na makunyanzi. Moyo wako usiwe na hivi. Sasa adui alivyo mjinga anaweza akaandaa watu wa kukuvuruga tu. Yaani kuna watu aisee wanajua kuvuruga mtu. Unakaa hapo unajiuliza kwamba du, haya. Sasa watu kama hao naishi nao akili kumtwe. Usimchukie, unamsamehe. Ndio maana nimekuambia mtu mwenye yaani kwenye ulimwengu wa leo inabidi kuwa makini sana, usiwe mtu wa maneno mengi sana, usiwe ni mtu wa watu wengi sana. Hiyo inaweza ikakutoa sana kwenye reli mara nyingi. Mara nyingi sana inaweza ikawa inakuvuruga. Unapenda kuwa mwenyewe mwenyewe ni raha sana, kwa sababu ni ngumu adui akutumie mwenyewe. Haiwezekani. Kwa hiyo unakuwa umejiwekea ulinzi, umejidefend. Umeweka fence ya kufa mtu. Naangalia adui mwenyewe anaangalia, nampenyezea wapi hapa, napenyezea wapi makwazo hapa. Kila kitaka kupenyeza makwazo kote umefunga fence. Umefunga fence, yani umefunga kabisa na mageti ya chuma na makomeo. Anakosa kwa kufanya, unaendelea na ratiba zako kwenye ulimwengu wa roho. Amen. Kwa hiyo inabidi utumie akili sana. Usiwe ni mtu wa watu wengi sana, itakukosti sana kwenye kumtafuta Mungu.
Kwanza wanaweza hata hapo wasipokukwaza, wanaweza kukuchukulia muda. Mtu anaweza kupigia simu, unapiga story masaa na masaa na masaa. Una muda wa kusoma neno, una muda wa kutafakari Mungu, una muda wa kufanya hivi. Yaani hivyo. Amen. Marko 11:25-26. Marko 11:25-26, neno la Mungu linasema, nanyi kila msimamapo na kusali sameheni mkiwa na neno juu ya mtu, ili na Baba yenu aliye mbinguni awasamehe na ninyi makosa yenu. Lakini kama ninyi hamsamehe, wala Baba yenu aliye mbinguni hata wasamehe ninyi makosa yenu. Waefeso 4:31-32. Waefeso 4:31-32, neno la Mungu linasema 31, uchungu wote na ghadhabu na hasira na kelele na matukano yaondoke kwenu, pamoja na kila namna ya ubaya. Tena iweni wafadhili ninyi kwa ninyi, wenye huruma, mkasameheane kama na Mungu katika Kristo alivyowasamehe ninyi. Amen. Vitu gani vinavyoweza kusababisha ukafungiwa neema? Tunaongelea namba 4, ukiendelea kuishi kwenye maisha ya dhambi. Kuzoelea dhambi kunaweza kukufungia neema kabisa. Amen. Waebrania 10:26-29. Waebrania sura ya 10 mstari wa 26 hadi 29, neno la Mungu linasema, maana kama tukifanya dhambi kusudi baada ya kupokea ujuzi wa ile kweli, haibaki tena dhabihu kwa ajili ya dhambi, bali kuna kuitazamia hukumu yenye kutisha na ukali wa moto ulio tayari kuwala wao wapingao. Mtu aliyeidharau sheria ya Musa hufa pasipo huruma kwa neno la mashahidi wawili au watatu. Mwaonaje? Haikumpasa adhabu iliyo kubwa zaidi mtu yule aliyemkanyaga mwana wa Mungu na kuhesabu damu ya agano iliyotakaswa kwayo kuwa ni kitu ovyo na kumfanyia jeuri Roho wa neema? Amen. Mwaonaje? Haikumpasa adhabu iliyo kubwa zaidi mtu yule aliyemkanyaga mwana wa Mungu na kuihesabu damu ya agano aliyotakaswa kwayo kuwa ni kitu ovyo na kumfanyia jeuri Roho wa neema? Ukiwa umepata neema ya kumjua Yesu, usizoelee dhambi. Usizoelee dhambi. Amen. Warumi 6:1-2. Usizoelee makosa. Unaweza ukafungiwa neema kabisa. Warumi 6:1-2. Tuseme nini basi? Tudumu katika dhambi ili neema izidi kuwa nyingi? Hasha! Sisi tulioifia dhambi tutaishije tena katika dhambi? Sisi tulioifia dhambi tutaishije tena katika dhambi? Hamfahamu ya kuwa sisi sote tuliobatizwa katika Kristo Yesu tulibatizwa katika mauti yake? Basi tulizikwa pamoja naye kwa njia ya ubatizo katika mauti yake, kusudi kama Kristo alivyofufuka katika wafu kwa njia ya utukufu wa Baba, kwa njia ya utukufu wa Baba, vivyo hivyo na sisi tuenende katika upya wa uzima. Amen. Kwa maana kama mlivyounganika naye katika mfano wa mauti yake, kadhalika mtaunganika kwa mfano wa kufufuka kwake. Mkijua neno hili ya kuwa utu wetu wa kale ulisulubishwa pamoja naye, ili mwili wa dhambi ubatilike, tusitumikie dhambi tena. Kwa kuwa yeye aliyekufa amehesabiwa haki mbali na dhambi. Lakini tukiwa tulikufa pamoja na Kristo, tuamini ya kuwa tutaishi pamoja naye, tukijua ya kuwa Kristo akisha kufufuka katika wafu hafi tena, wala mauti haimtawali tena. Maana kwa kule kufa kwake aliifia dhambi mara moja tu, lakini kwa kule kuishi kwake amuishia Mungu. Vivyo hivyo ninyi nanyi jihesabuni kuwa wafu kwa dhambi na walio hai kwa Mungu katika Kristo Yesu. Amen. Ukipata neema ni marufuku kuishi maisha ya dhambi, haifai. Unaweza ukafungiwa neema kabisa. Amen. Yuda 1. Yuda 1 mstari wa 4, neno la Mungu linasema, kwa maana kuna watu waliojiingiza kwa siri, Watu walioandikwa tangu zamani hukumu hii, makafiri, wabadilio neema ya Mungu wetu kuwa ufisadi, nao humkana yeye aliye peke yake Mola na Bwana wetu Yesu Kristo. Tena napenda kuwakumbusha, ijapokuwa mmekwisha kujua haya yote, ya kwamba Bwana kisha kuwaokoa watu katika nchi ya Misri, aliwaangamiza baadaye wale wasioamini na malaika walioilinda enzi yao wenyewe, lakini wakayaacha makao yao yaliyowahusu. Amewaweka katika vifungo vya milele chini ya giza kwa hukumu ya siku ile kuu, kama vile Sodoma na Gomora na miji iliyokuwa kando kando, waliofuata uasherati kwa jinsi moja na hawa, wakaenda kufuata mambo ya mwili yasiyo ya asili, imewekwa kuwa dalili, wakiadhibiwa katika moto wa milele. Kadhalika na hawa katika kuota kwao huutia mwili uchafu, hukataa kutawaliwa na kuyatukana matukufu. Lakini Mikaeli malaika mkuu aliposhindana na Ibilisi na kuhojiana naye kwa ajili ya mwili wa Musa, hakuthubutu kumshtaki kwa kumlaumu, bali alisema, Bwana na akukemee. Lakini watu hawa huyatukana mambo yasiyoyajua na mambo wayatambuayo kwa asili, wajiharibu kwayo kama wanyama wasio na akili. Ole wao, kwa sababu walikwenda katika njia ya Kain na kulifuata kosa la Balaamu pasipo kujizuia. Kwa ajili ya ujira wao wameangamia katika maasi ya Kora. Watu hawa ni miamba yenye hatari katika kalamu zenu za upendo, walapo kalamu pamoja nanyi, wakijilisha pasipo hofu. Ni mawingu yasiyo na maji yashukuliwayo na upepo, ni miti iliyopukutika isiyo na matunda, iliyokufa mara mbili na kung'olewa kabisa. Ni mavumbi ya bahari yasiyozuilika, yakitoa aibu yao wenyewe kama povu. Ni nyota zilizopotea, ambao weusi wa giza ndio akiba yao waliowekewa milele. Na Henoko mtu wa saba baada ya Adam alitoa maneno ya unabii juu ya hawa akisema, angalia, Bwana alikuja na watakatifu wake maelfu elfu, ili afanye hukumu juu ya watu wote na kuwaadhibisha wote wasiomcha Mungu kwa ajili ya kazi zao zote za upotovu walizozitenda bila kumcha Mungu, na kwa ajili ya maneno magumu yote ambayo hao wenye dhambi wasiomcha Mungu wameanena juu yake. Watu hawa ni wenye kunung'unika, wenye kulalamika, waendao kwa tamaa zao, na vinywa vyao vanena maneno makuu mno ya kiburi, wakijipendelea watu wenye cheo kwa ajili ya faida. Bali ninyi wapenzi, yakumbukeni maneno yaliyonenwa zamani na mitume wa Bwana wetu Yesu Kristo, ya kwamba waliwaambia ya kuwa wakati wa mwisho watakuwepo watu wenye kudhihaki, wakizifuata tamaa zao wenyewe za upotevu. Watu hao ndio waletao matengano, watu wa dunia hii tu wasio na roho. Bali ninyi wapenzi, mkijijenga juu ya imani yenu iliyo takatifu sana na kuomba katika Roho Mtakatifu, jilindeni katika upendo wa Mungu, huku mkingojea rehema ya Bwana wetu Yesu Kristo hata mpate uzima wa milele. Wahurumieni wengine walio na shaka, na wengine waokoeni kwa kuwanyakua katika moto, na wengine wahurumieni kwa hofu, mkilichukia hata vazi lililotiwa uchafu na mwili. Yeye awezaye kuwalinda ninyi msijikwae na kuwasimamisha mbele ya utukufu wake bila mawaa katika furaha kuu, yeye aliye Mungu pekee Mwokozi wetu, kwa Yesu Kristo Bwana wetu, utukufu na yeye na ukuu na uwezo na nguvu tangu milele na sasa na hata milele. Amen. Amen. Namba 5. Vitu gani vinaweza kusababisha ukafungiwa neema? Namba 5 ni kumkufuru Roho Mtakatifu. Ukizoelea kumkufuru Roho Mtakatifu, ukimkufuru Roho Mtakatifu unafungiwa neema milele, si katika ulimwengu huu wala si katika ulimwengu ujao. Nimewaelekeza kumkufuru Roho Mtakatifu ni kufanya nini. Kumkufuru Roho Mtakatifu ni kuzikana kazi za Mungu ulizoziona zilizodhihirika kwako, au uweza wa Mungu na mamlaka ya Mungu, kazi ambayo Roho Mtakatifu ameifanya kwenye maisha yako, ukaikana, ukaiona si kitu, wakati imejidhihirisha kabisa kwenye maisha yako. Kuna mahali ulipita, Roho Mtakatifu akakuokoa, Yesu akakutetea, alafu unakana kwamba si Yesu alifanya bali ni akili yako. Yaani unaukataa uweza wa Mungu na nguvu za Mungu kwenye maisha yako. Huko ndio kumkufuru Roho Mtakatifu. Amen. Marko 3:28-29. Marko 3:28-29.
Neno la Mungu linasema, amin nawaambia, dhambi zote watasamehewa wanadamu na kufuru zao watakazo kufuru zote, bali mtu atakayemkufuru Roho Mtakatifu hana msamaha hata milele, ila atakuwa ana dhambi ya milele. Amen. Mathayo 12:28 hadi 29. Mathayo 12:31 hadi 32. Neno la Mungu linasema, kwa sababu hiyo nawaambia, kila dhambi na kila neno la kufuru watasamehewa wanadamu, ila kwa kumkufuru Roho hawatasamehewa. Naye mtu yeyote atakayenena neno juu ya mwana wa Adamu atasamehewa, bali yeye atakayenena neno juu ya Roho Mtakatifu hatasamehewa katika ulimwengu wa sasa wala katika ulimwengu ujao. Amen. Waebrania 10:29. Waebrania 10:29. Neno la Mungu linasema, mwaonaje, haikumpasa adhabu iliyo kubwa zaidi mtu yule aliyemkanyaga mwana wa Mungu na kuihesabu damu ya agano aliyotakaswa kwayo kuwa ni kitu ovyo na kumfanyia jeuri Roho wa neema? Amen. Atukuzwe Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai, aliyeacha enzi na kufa msalabani, akatununua kwa damu yake ya thamani, akafa msalabani, akageuka akawa neema, akatupa hii neema kuu ambayo tunaenenda kwayo, ambayo neema inatusaidia, ambayo neema inatupigania, neema inatuhesabia haki, neema inatuokoa. Ni kazi ya Yesu Kristo wa Nazareti pale Kalvari. Amen. Atukuzwe Roho Mtakatifu anayetusaidia kutukumbusha, kutuelekeza, kututetea na kutupigania. Amen, amen. Tumemaliza somo letu la neema. Atukuzwe Roho Mtakatifu, atukuzwe Yesu Kristo wa Nazareth, mwana wa Mungu aliye hai. Rudia nyuma, angalia video zilizotangulia, ujifunze kwa kina, uone nini maana ya neema, uone kazi za neema, uone neema tunazipataje, uone je unafanya neema inayofanya kazi inafanyaje, uone sifa za mtu mwenye neema, ujifunze mambo mengi. Amen. Kwa faida yako itakusaidia sana sana sana. Amen. Amen, amen, amen. Atukuzwe Simba wa kabila la Yuda, yeye ambaye ndiyo neema mwenyewe. Atukuzwe Roho Mtakatifu anayeifunua hiyo neema maishani mwetu, anayetusaidia, anayetutetea, anayetupigania. Jilinde sana usije ukafungiwa neema. Jilinde sana usije ukaikosa mbingu. Badilika ndugu yangu, maisha ni ya muda kitambo, maisha ni ya muda kitambo tu. Haujui kesho itakuwaje, haujui maisha yatakuwaje, wala usihangaike sana utaishije, itakuwaje. Yesu anasema tafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, mengine yote mtazidishiwa. Amen. Yaani huku sisi kwa Yesu formula yetu ya maisha sio kama formula ya watu wa ulimwengu. Formula ya watu wa ulimwengu, formula yao ni ngumu sana. Ili wafanikiwe wanahitaji mambo mengi, lakini sisi huku wa rohoni formula yetu ni rahisi, ni ya kumwamini Yesu anayefanya njia pasipokuwa na njia, ni ya kumwamini Yesu anayebadilisha mwamba ukaona toa maji, ni ya kumwamini Yesu hata kwenye mazingira magumu anafanya njia. Ukiwa huna chakula, Bwana anakulisha. Alisha watu 5,000 kwa mikate 5 na samaki wawili. Huyu Yesu anaweza. Una jambo gani ambalo unakuwa na mashaka nalo kwamba utaishije, itakuwaje? Ukimpa Yesu maisha, na kuhakikishia, ukimpa Yesu maisha, ukimpa Yesu maisha anafanya na zaidi ya kufanya. Lakini kubwa, usiwe mshabiki wa Injili, usiwe mtu unayejua habari za Yesu, bali mfanye Yesu awe mali yako, wewe uwe mali ya Yesu. Usiwe ni mtu unayejua tu habari za Yesu. Watu wanaojua habari za Yesu wako wengi sana hapa duniani, wanajua sana habari za Yesu, lakini hawaishi kama Yesu anavyotaka. Hawataki kumpa Yesu maisha, wanataka kufanya wanayotaka. Sasa isije ikakukuta na wewe siku ya mwisho Yesu akakwambia sikujui. Na kwa nini atakwambia hakujui? Kwa sababu ulifanya vya Yesu kwa kutumia jina la Yesu na kila kitu cha Yesu, lakini hukutaka uwe mali ya Yesu. Hukuwa mali yake. Kuwa mali yake ni kumtii yeye na kufanya chochote alichokuagiza ukifanya, ndio unakuwa mali ya Yesu. Kuamua kubadilika kuwa kiumbe kipya. Maana yake kumjua Yesu au kumwamini Yesu sio kwenda kanisani. No, no, no. Ni kutenda yale Yesu aliyokuagiza.
Amen. Kwenda kanisani ni vizuri, kufanya chochote ni vizuri, lakini kwanza jifunze kutaka kujua Yesu huyu uliyempokea anataka nini kwako. Anataka wewe umpe maisha yako, yeye awe ndio Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Yaani yeye akuongoze wewe, uwe chini ya mamlaka yake, yeye afanye kila kitu kwako. Hicho ndio Yesu anachokitaka kwenye maisha yako. Amen. Anataka umpe access, umpe uhalali na maisha yako. Amen. Mpe Yesu maisha. Mpe Yesu maisha popote ulipo, haijalishi uko wapi. Ukimwambia tu Yesu, nakupa maisha yangu. Yesu nitawale wewe. Yesu niongoze wewe. Kwa akili zangu siwezi, sijawahi weza na sitokaa niweze. Nataka Yesu mimi niwe mali yako na wewe Yesu uwe wangu. Yaani hicho ndio Yesu anachokitaka. Hicho ndio Yesu anachokitaka. Na ndio maana wanasema kwa moyo mtu uamini na kwa kinywa mtu ukiri. Ni lazima umwambie Yesu. Ukikiri kwa kinywa chako ndio unapata wokovu. Kwa hiyo ukimwambia Yesu, Yesu anakuja pap, anakaa na wewe, anaishi na wewe, anakusaidia. Amen. Unakuwa mali ya Yesu. Kwa hiyo hata kama ukikosea, ukiwa mali ya Yesu, wewe shetani hana mamlaka ya kukuhukumu. Umeshampa Yesu uhalali na maisha yako. Umeshamwambia shetani sikutaki na makorokoro yako. Umeshampiga shetani na kumtupa huko. Wewe umekuwa mali ya Yesu huku. Kwa hiyo huku kwa Yesu atakulinda Yesu usimkosee. Atakufundisha Yesu, atakutetea Yesu, atakupigania Yesu, kwa sababu ni mali yake, analinda vyake, anatunza vyake, anafanya kila kitu kwenye vitu vyake. Amen. Kwa hiyo unakuwa unalindwa na unapata favor zote kama mali ya Yesu Kristo wa Nazareth. Usiwe mshabiki wa Yesu, bali uwe mali ya Yesu. Amen, amen, amen. Atukuzwe Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai, yeye ambaye ndiye Alfa tena Omega, mwanzo tena mwisho, niko ambaye niko. Atukuzwe Roho Mtakatifu anayetufunulia haya mambo, anayetufundisha, anayetuelekeza, anayetusaidia. Atukuzwe Roho Mtakatifu anayeishi nasi daima, ambaye ndio faraja yetu, kiongozi yetu wetu, baba yetu, mwalimu wetu na kila kitu chetu. Atukuzwe Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu, fuatilia neno lako, ukalimwagilie, ukalichipushe, likawe mbegu kwenye maisha ya watoto wako, katika jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Hatimaye likazae matunda, likakuletee watoto wako, wakajitoe kwako, wakawe mali yako Yesu, wakawe mali yako, bali wakajitoe wao, wakawe mali yako, na wewe Yesu ukafanye kila kitu kwenye maisha yao. Utukuzwe Yesu Mungu wangu na Baba yangu na kuhimidiwa milele, katika jina la Yesu, amen.